We had a great call, and it lasted for a long time, over an hour, this morning. I also had with President Zelenskyy a very good call after that. Then I think we're on the way to getting peace, and President wants peace.
Rais Donald Trump amesema mazungumzo ya kumaliza vita vya Ukraine yataanza mara moja baada ya kufanya mazungumzo ya simu ya muda mrefu na yenye tija na Rais wa Russia Vladimir Putin.
President Zelensky wants peace. I want peace. I just want to see people stop getting killed.
Televisheni ya Fox News imeripoti kuwa mazungumzo kati ya Trump na Rais Putin yamefanyika jana Jumatano Februari 12, 2025 asubuhi, kisha kufuatiwa na mazungumzo na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy.
Know what President Trump's thoughts were, but I think I can say with great confidence he wants to see it ended also. And we're going to work on getting it ended as fast as possible.
Simu ya Putin kwa Trump, ambayo ni mazungumzo ya kwanza yanayojulikana kati ya marais hao tangu Trump alipoingia madarakani mwezi uliopita, imefanyika wakati Trump akieleza wazi kuwa washauri wake kuwa anataka kumaliza mzozo kati ya Russia na Ukraine haraka iwezekanavyo.
I'll be dealing with President the ultimate effective we expect the deal can be done. I know that he's going to be also, probably in Saudi Arabia, because I don't want to Saudi Arabia be done.
Maofisa wa serikali ya Trump walisema walitegemea kwamba kubadilishana wafungwa Jumanne kungeweza kuwa ishara nzuri ya juhudi mpya za kumaliza vita hivyo vinavyoingia mwaka wa nne wa mapigano.
We want to end the war. That war is a disaster. Really bloody horrible. I think when the war ends, one thing he was very strong about, he wants it to end.
Wakati viongozi hao wawili wakifanya tena mawasiliano baada ya ukimya wa muda mrefu kati ya Ikulu ya Washington DC na Kremlin, mpango wa Trump wa kusuluhisha mgogoro huo unaanza kupata sura ya kufanikiwa zaidi.
He wants it to end. And that's President Putin said that. He wants it to end. He doesn't want to end it and then go back to fighting 6 months later. We talked about the possibility, I mentioned it, of a ceasefire so we can stop the killing, and I think we'll probably end up at some point getting a ceasefire in the not too distant future.
Katika maelezo ya mazungumzo yao yaliyochapishwa kwenye mtandao wake wa Truth Social, Trump alisema, namnukuu, "Tulijadili kuhusu Ukraine, Mashariki ya Kati, nishati, akili bandia, nguvu ya dola ya Marekani na mada nyingine mbalimbali.
What about? No, I haven't.
Tulikubaliana kushirikiana kwa karibu sana, ikiwa ni pamoja na kutembeleana kati ya mataifa yetu.
I think
Pia tumekubaliana kuwa timu zetu zitaanza mazungumzo mara moja na tutaanza kwa kumpigia Rais Zelenskyy wa Ukraine kumfahamisha kuhusu mazungumzo haya, jambo ambalo nitalifanya hivi sasa," Trump aliandika kupitia mtandao huo.
question. I think we have to make peace. People are being killed. I said that was not a good war to go have to make peace.
Marekani na Russia katika maelezo yao ya simu hiyo walieleza kuwa viongozi hao wawili walionyesha nia na msimamo wa dhati wa kufikia maridhiano.
That's what I said. I have a Secretary of Treasury right now who's actually quite brave. He's over in Ukraine on a train, and there's a lot of things happening around that train that aren't so good.
Nanukuu, Rais Putin hata alitumia kauli mbiu yangu yenye nguvu sana ya kampeni ya Common Sense.
And he's going there to get a document done where we're going to be assured that we're going to some form get this money back, because we're putting a far more Europe.
Sote tunaamini kwa dhati katika hilo, Trump aliandika, akidokeza kuwa rais huyo wa zamani wa kikosi cha kijasusi cha Russia KGB alikuwa amechagua maneno yake kwa uangalifu ili kumfurahisha kiongozi huyo wa Marekani.
Europe is in far more danger than we are. We have an ocean in between.
Kwa upande wa ikulu ya Kremlin, ilisema kuwa Trump na Putin walizungumza kwa takribani dakika 90.
Europe is nothing in between.
Kwa wiki kadhaa, Trump alikuwa ameonyesha nia ya kuzungumza na Putin ili kushughulikia mzozo huo wa Ukraine. Wakati maofisa wa Marekani wakisafiri kwenda barani Ulaya wiki hii, tayari wameanza kutoa msimamo wa wazi zaidi kuhusu namna vita vya Ukraine na Russia vinavyoweza kumalizika. Akizungumza kwenye kongamano mjini Brussels, Ubelgiji, Waziri wa Ulinzi wa Marekani Peter Hegseth alisema wazo la Ukraine kujiunga na NATO si halisi tena na kwamba Marekani haitotoa kipaumbele tena cha usalama wa Ulaya na Ukraine, huku utawala wa Rais Trump ukielekeza juhudi zake katika kulinda mipaka yake na kuzuia vita ya kiuchumi na kijeshi dhidi ya taifa la China. Wakati huo huo, Trump amezungumzia uwezekano wa kufanikisha makubaliano na Zelenskyy ambapo Ukraine itatoa madini adhimu yenye thamani kama malipo kwa msaada wa Marekani, msaada wa kijeshi na silaha za kivita. Trump alizungumza na Zelenskyy mchana muda mfupi baada ya kukamilisha mazungumzo yake ya dakika takriban 90 na Rais Vladimir Putin. Awali, Rais Joe Biden ambaye ni mtangulizi wa Trump hakuwahi kuzungumza na Rais Putin juu ya hatima ya kufikia makubaliano ya kumaliza vita hivyo, akiamini kuwa hakukuwa na faida yoyote kuzungumza na kiongozi huyo aliyemtaja kuwa ni mhalifu wa kivita. Rais wa mwisho wa Marekani kutembelea Russia alikuwa Barack Obama aliyetembelea taifa hilo mnamo mwaka 2013. Obama alitembelea Russia alipohudhuria kwenye mkutano wa G20, yani mataifa 20 yenye nguvu duniani wakati huo, na Putin naye alihudhuria mazungumzo ya Umoja wa Mataifa yaliyofanyika nchini Marekani mwaka 2015. Baadaye Jumatano, Trump alidokeza kuwa huenda akakutana na Rais Putin nchini Saudi Arabia, huku akionya kuwa bado hakuna uamuzi rasmi uliowekwa kuhusiana na mkutano huo. Nanukuu, "Tunadhani tutakutana Saudi Arabia kwa mara ya kwanza," Trump alisema saa chache baada ya mazungumzo yao ya simu yaliyodumu kwa takriban dakika 90. Rais huyo alieleza kuwa kiongozi wa Saudi Arabia, mwanamfalme na Mfalme Mohammed bin Salman atakuwa na jukumu katika mazungumzo hayo, akisema, "Tunamfahamu mfalme huyo na nadhani Saudi Arabia ni mahali pazuri kuwa na mkutano wetu." Tarehe ya mkutano huo, Trump alisema bado haijapangwa, lakini inawezekana kufanyika katika siku za usoni.
Na Trump pia alisema hajajitolea bado kwenda nchini Ukraine. Alipoulizwa kama Zelenskyy atakuwepo wakati wa mkutano wake na Putin, Trump alidokeza kuwa huenda asiwepo katika mkutano wa awali, na nukuu, "Huenda tukafanya mkutano wa kwanza kisha tukaona tunachoweza kufanya kuhusu mkutano wa pili. Ninaweza kufikiria kwenda, sina tatizo hilo," alisema Trump, mwisho wa kunukuu. Steve Witkoff, ambaye atakuwa ni miongoni mwa wapatanishi wakuu wa Trump kwenye mgogoro huo, alieleza mapema Jumatano kuwa kuachiwa kwa Marekani aliyekuwa amezuiliwa kwa makosa ya kusafirisha dawa za kulevya Mark Fogel ni ishara ya uwezekano wa mustakabali wa vita ya Russia dhidi ya Ukraine. Nadhani hii ni ishara ya namna ya uhusiano kati ya Rais Trump na Putin utakavyokuwa mbeleni na matokeo yake kwa dunia nzima. Nadhani walikuwa na urafiki mzuri na sasa utaendelea. Hili ni jambo jema sana kwa dunia, alisema Steve Witkoff alipozungumza na CNN. Witkoff alikutana na Putin binafsi alipokuwa Moscow Jumanne iliyopita, kulingana na vyanzo viwili vilivyo na taarifa kuhusu mkutano huo ambavyo viliieleza CNN. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na mzozo huo ambao unazidi kufukuta, na taarifa za jana zinaeleza kuwa vikosi vya Russia vilifanya ama kutekeleza mashambulizi kadhaa ambayo ni ya kutumia ndege zisizo na rubani maarufu kama droni zaidi ya 30. Mashambulizi hayo yaliambatana na makombora ambayo yalipiga katika mji wa Kyiv ambao ni mji mkuu wa Ukraine na kuua mtu mmoja huku ikijeruhi zaidi ya watu wanne katika jiji hilo. Mashambulizi hayo pia yaliambatana na kujibu mapigo kwa Ukraine ambayo nayo ilirusha makombora na kupiga lile eneo la Kursk na kusababisha kifo cha mtu mmoja huku kadhaa wakihofiwa kuwa nao watakuwa wamejeruhiwa. Kwa hiyo hii ni mzozo ambao umekuwa ukidumu kwa muda mrefu sasa, unaenda mwaka wa nne na bado mwafaka wake haujajulikana kwamba je, utamalizika ama vita itaendelea kuwepo, kutokana na kile ambacho Ukraine imekisema kwamba iko tayari pia kuipatia Marekani rasilimali madini kwa mabadilishano ya msaada wa kijeshi na silaha. Jina langu ni Mgongo Kaitira, endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri kuhusiana na mzozo huo.